Polisi waliopewa mafunzo na waasi wa AFC M23 wamerejea katika mji wa Bukavu unaodhibitiwa na waasi hao. Gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 amesema mafunzo hayo yalichukua miezi 6 katika jimbo jirani la Kivu Kaskazini, na ameahidi kwamba watahakikisha usalama wa raia na mali zao. Kutoka Bukavu, mwandishi wetu Mitima De La Chance ametuandalia ripoti ifuatayo.
Wakiwa wamevalia sare mpya za polisi wa taifa la Kongo, maafisa hao wametumwa katika kona mbalimbali za Bukavu ili kudhibiti trafiki barabarani. Akizungumza na wanahabari jana mjini Bukavu, gavana wa Kivu Kusini chini ya AFC M23 Patrick Busu Bwangwi alimtambulisha Kanali Eboko Guillaume kuwa ndiye kamanda wa kikosi cha polisi cha AFC M23 na naibu kamanda Luteni Kanali Jacques Gapasi anayesimamia operesheni na ujasusi kwa polisi hao. Patrick Busu Bwangwi aliwapongeza maafisa hao.
Polisi imekuja, wanavaa vizuri, wako wasafi, wako discipline. Huyu polisi haiko kama zamani, alikuwa kama adui wa population. Hii ni polisi ya rafiki ya population. Population inapasha kuheshimu hiyo yote, polisi atawasema, atawaelezea.
Kati ya Machi na Mei mwaka huu, mji wa Bukavu ulikumbwa na uhalifu ambao haujawahi kushuhudiwa, ikiwemo mashambulizi ya silaha dhidi ya raia, miili ya watu isiyokuwa na uhai iliyopatikana katika vitongoji takriban kila asubuhi na kesi nyingi za watu kulipiza kisasi. Wakati mazungumzo yakiendelea mjini Doha kati ya Kinshasa na AFC M23 nchini Qatar, wakazi wa Bukavu wana maoni tofauti kuhusu uwepo mpya wa polisi hao. Baadhi wanaeleza hapa wakitoa mapendekezo, huku wengine wakibaki na mashaka.
Tunafurahi kuwaona kabisa. Wizi ilikuwa mingi, mauaji ilikuwa mingi, ulaghai ilikuwa mingi.
Tunaweza penda gisi wanatuletea polisi wa mupya watumike mzuri, wasitumike sagisi wale wa zamani walikuwa natumikaka.
Sitarajia hata kitu kwa baba watu juu ni mateso na mateso, tunateseka.
Waheshimu sheria na waheshimu haki za binadamu.
Lakini kabla kuwasili kwa AFC M23 mjini Bukavu mnamo Februari, vituo mbalimbali vya polisi na makao makuu ya polisi viliporwa. Kwa sasa AFC M23 inashughulika kuvirekebisha na kugawa vifaa. Haya yakijiri, mji wa Uvira unabaki bila shughuli yoyote kwa siku ya pili leo. Asasi za kiraia zimeshirikiana na kundi la wapiganaji wanaoitwa Wazalendo kudai kamanda wa jeshi la FARDC Olivier Gasita aliyetumwa huko na mamlaka ya kijeshi aondoke. Ujumbe mbalimbali uliosambazwa na Wazalendo kwenye mitandao ya kijamii umemkosoa kamanda huyo kufuatia kabila lake la Banyamulenge, wakimtuhumu kuchangia kuanguka kwa Bukavu katika mikono ya AFC M23 mnamo Februari. Askari mmoja wa jeshi la Kongo amepoteza maisha jana jioni alipofyatuliwa risasi na mpiganaji Mzalendo. Watu wengine wawili waliokuwa juu ya pikipiki walijeruhiwa vikali na kundi hilo hilo la Wazalendo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Ni kutoka huko nchini Kongo. Utafiti umebaini kuwa binadamu wana uraibu wa kutumia simu za kisasa za mkononi. Kimsingi wanazitizama simu hizo zaidi ya mara 50 kwa siku pale wanaposoma habari, kuangalia mitandao ya kijamii au mawasiliano ya moja kwa moja. Je, ipo njia ya kujitoa kwenye kitanzi cha uraibu wa kutumia simu za mkononi za kisasa? Maelezo zaidi ni kwenye uchambuzi ufuatao mwandishi wa DW Fred Schweiler ambao unasoma studioni na Thelma Mwadzaya.
Ijapokuwa utafiti umefanyika na mapendekezo kutolewa, bado hakuna sheria za pamoja za kimataifa kuhusu muda sahihi wa watoto kutumia simu na vifaa vya mkononi vya kielektroniki vya kisasa. Kila mtoto ana mahitaji yake, ila teknolojia na taratibu zinabadilika kwa kasi. Hata hivyo, kuna vigezo vya msingi ambavyo wataalam na watafiti wanakubaliana navyo vinavyoambatana na ukuaji wa mtoto. Wote wanaafiki kuwa ni bora kutumia hekima ya ushahidi wa kisayansi uliopo unaoshuku kuwa vifaa vya kielektroniki vina madhara kwa afya. Dr. Susan Gitau ni mtaalamu wa saikolojia na mshauri nasaha, na huu ndio mtazamo wake.
Kwa wazazi wale ambao tumenunulia watoto wetu laptop, tumewanunulia tablets, tujue pia isipokuwa tu madhara ya afya ya akili, pia ya mwili, kuanza macho, huenda kwa shingo, na shingo ikichoka ujue pia ubongo umechoka. Hivyo pia watoto wetu tuwachunge.
Kwa Ujerumani imekubalika kuwa watoto walio chini ya umri wa miaka 3 wanashauriwa kutotumia vifaa vya kielektroniki vya mkononi, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO lililolegeza msimamo wake. Watoto wanaweza kutumia vifaa vya kielektroniki kwa saa 1 pekee kwa siku kwa walio na umri wa miaka 2 na kuzidi.
Hata hivyo, ikiwezekana, sio lazima kuwaruhusu kuvitumia. Kulingana na Ulrike Geiser ambaye ni daktari wa watoto katika awamu hiyo ya maisha, watoto wanapaswa kupewa nafasi ya kujielimisha na kuelewa mazingira yao na kupanua wigo, ila sio kwa kutazama sehemu moja tu kama ilivyo kwenye vifaa vya kielektroniki vya mkononi. Kulingana na mtaalamu wa saikolojia ya watoto katika chuo kikuu cha Jena, Julia Asbrand, mtazamo wa watoto uko tofauti na wanachokitazama wanakiamini, kwani wanakiona kuwa ukweli. Utafiti wa hivi karibuni umebainisha kuwa kwa kila dakika ambayo mtoto anatumia kutazama kifaa cha kielektroniki, idadi ya maneno yanayotamkwa na mzazi yanapungua kwa 6 masikioni mwake. Kimsingi, anapoteza msamiati kadri anavyokuwa na kutumia muda mwingi kutazama vifaa vya kielektroniki vya mkononi. Watoto wanapaswa kusukumwa kupenda kucheza nje ili wajihamasishe na mazingira yao, kadhalika kutangamana na wenzao kwa saa kadhaa kwa siku. Hapo ndipo atakapojifunza kuwa watu wanatofautiana na wanahitaji ujuzi wa kujieleza, kujitetea na hata kuwaelewa wengine. Wazazi wanashauriwa kuwasimamia watoto kila wanapotumia vifaa vya kielektroniki vya mkononi kila inapowezekana.
Kwenye ripoti zetu tumesikia kuhusu gwaride kubwa kabisa la kijeshi huko China ambalo limewakutanisha mwenyeji Rais Xi Jinping, Vladimir Putin wa Urusi na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Video na picha zimesambaa kweli kweli, hata sisi kwenye ukurasa wetu kuna video moja nzuri sana na watu wanaweza kwenda kuiangalia hapo. Kumekuwa na maoni mengi.
Wanasemaje?
Kwa mfano Eva Ray anasema mimi nawashangaa hawa viongozi wa mataifa makubwa, kwa nini wanatumia pesa nyingi kutengeneza silaha? Kwa nini basi wasitumie nguvu yao kuhamasisha amani ya ulimwengu? Kwa sababu wengi wanasema ni nguvu tatu zimekutana na zinazoonyesha sasa kuitetemesha dunia. Na RS anasema ukisikia wababe wa ulimwengu ndio hawa sasa. Na huyu anajiita F Musheri anasema huu ni ujumbe kwa ulimwengu, lakini wengi pia wanambeza rais wa Marekani Donald Trump kwamba hakukaribishwa na pengine ananung'unika sasa hivi.
Hakualikwa ama?
Lakini Ilin Bulok anasema Trump anatamani angefanyiwa gwaridi kama hili kwenye kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, lakini badala yake akafanyiwa Temu parade.
Mambo ya mitandaoni hayo
Hayo ni mambo ya mitandaoni, sijui kama bado nina muda Rashid.
kabisa. Una dakika moja na ushe.
Haya, Rais Donald Trump wa Marekani jana jioni alizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi yake huko Washington DC, na aliongea baada ya kutoonekana hadharani kwa muda, hali ambayo ilizua gumzo hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Watu yuko wapi?
Yuko wapi?
Hali yake ya afya ikaanza kutiliwa mashaka na kadhalika nyingine.
Hasa na watu washazoea kumuonaona, lakini mwenyewe kasema fake news, hizo ni habari za uongo zinazosambazwa na mitandao na baadhi ya vyombo vya habari, na anasema yeye yuko ngangari vizuri kabisa. Kwa hiyo baadhi ya maoni kama huyu Tyron Hill anasema simpendi Trump, lakini ndio rais wangu, kwa hiyo namtakia afya njema na kama anaumwa basi apate matibabu mazuri kabisa. Na Richard Flores anasema mimi kwa kweli sipendi kumsikia, lakini kwa hiyo ni furaha kwangu asipoonekana. Huyu Ana Maria anasema Biden hakuonekana miaka 4, sijui alikuwa anamaanisha nini miaka 4, ila huyu hajaonekana siku chache tu, kila mtu anahoji.
Ndio gumzo hilo la mitandaoni, na hasa katika nchi hizo za kidemokrasia ambako utoaji wa maoni ni jambo linalolindwa kisheria.
Yeah.
Tusome maoni ya waliotuandikia waliotufuatilia.
Ni kweli kabisa.